Rieta.
My name is Bone.
Jina lake yatambulikana kwa jina pale lake Mr. Bones.
Right.
Na akisema kwamba sio mwenyewe kati ya hawa mang'ombe wawili, anamaanisha chenye ambacho yu akisema. Amini usiamini. Hawa walikuwa pale ni kikosi cha mfalme fulani ama president fulani atambulikanaye kwa jina la President Kruger. Na ukiwaona pale wakiwa wamebebwa na farasi, wamebeba utajiri wake mzee atambulikanaye kwa jina lake President Kruger, ukilipenda zaidi the Kruger Millions. Cheki, waliweza kuzizika upande wa pili ni aje aje, sababu pale already mdosi ameweza kuwapa ni kile kibarua cha kuweza kuzizika. Cheki, madhahabu tupu, macoins na kadhalika. Ni aje. Lakini already kwa sasa pale walianza kuongeleshana, wakaulizana, isipokuwa sisi kuna mtu mwingine ambaye anajua. Ikasemekana hapana. Kamano wakaona hapana,
We're going to tell President Kruger.
ya lazima tumwambie pale vi President Kruger. Already Kamzaya akamwambia Kamano hapa. Kamano akaona bora tumwambie President Kruger. I think mwenye ambaye anafaa kujua hiyo story,
In fact, I think the only person from now on that will know where this is Barry.
yeah, mwenye anafaa kujua mahali na ambapo ziko ni mimi. Na akachukua bunduki, oi kamuzae akiwa moi kai mara yoyo ndani ya lile kaburi. Kamano akapata kazi ya kuzika nani? Muzae plus dhahabu, na akajua basi hizo nitazikujia. Panda upande wa pili, wayakai kwa farasi ililipuka vile vile, kumaanisha Kamano vile vile maiti. Ina maana namna gani? Utajiri wake pale President Kruger ukapatikana, yani ukabaki kwamba haujulikani mahali na ambapo ulipo. Lakini kulikuwa na msee mmoja pale, mpenzi mtazamaji, na ambaye yeye pale kwa hakika anaweza akasoma future, present and past. Yuaitwa pale Leon Sacha ani Sasta, msee namba kwa jina tabulika kwa jina la Mr Bones usiku wa leo. Asante. Short ani Shoti Ntobera, kijana kwa jina Mateba, mtoto wake Mr Bones, wako area zenyewe hizi side za Kuvuki Island.
No, is buried.
Yuko hapo pale Mr Bones anasoma nini? Uchawi. Wayakai. Niaje? Wa.
Is me. Bones. Mr. Bones.
Exactly. Mimi Mr Bones peke yake ndo ninaweza nikajua mahali na ambapo ule utajiri wake President Kruger ulimo. Kwa sababu naweza nikasoma past, present and future. Na kwa sasa amekuwa pale akimfunza matambo jinsi na njia ya kuweza kusoma ni hizi nini, yani hizi uchawi uchawi. Cheki. Alimwambia asome. Naona mazee backs on. Imeangalia juu. Kuangalia juu kufanya nini?
Means making a baby.
Mazee inatengeneza mtoto. Hapana. Ikiangalia juu inamaanisha kwamba pale wanamwangalia Maulana aweze kuwasaidia. They are looking up for the great one. Look, okay, baba angalia the great one. Kuangalia the great one. Kijana mazee hapa akatengeneza vizuri, cheki. Already yenye ameweka pale mtazamaji na kaa furumbaja ni msichana. Huyu ni mimi, si ndio? Alafu huyu ni msichana. Ina maana nitapata mapenzi, si ndio?
Oh, no, man.
Babake alimwambia hapana, sikiza.
There's no woman in Kuvuki land that is your size.
Exactly.
You
Hakuna mwanamke yote ambaye ako hapa Kuvuki rika yako. Yaani na ambaye ako na urefu. Wewe ni mfupi sana, unakaa nini? Kitu na ambao pale hata ieleweki. Baba hapana. Inasemekana kwamba nitapendana na mtu. Ni atia. Lakini baba, ebu acha tuachane na hizi story. Ebu niambie ulikujagaje hapa side za Kuvuki Island? Sikiza. Sasa mzae hapa pale story yake inakuwa nyingine dedere. Ilikuwa ni siku moja ama siku nikiwa kitoi. Mimi babangu na mamangu tulikuwa katika ndege. Ndege lenyewe pale vile ikaweza kuanguka, simba akatuona akakuja bio. Imagine kwa ile crash mimi tu ndio niliweza kusurvive, ndio huyu kwa tikiti chake cha ndege. Simba akakuja kadhani pale amepata sapa, lakini ule mshuto na ambaye pale kijana alitoa alinyamba design nyingine pale, yule simba akapotea. We kai ate bio. Manze hata kitoi kikasikia harufu mbaya tu. Yeah, manze ilikuwa ni mbaya. Manze hakuna mtu ashaifika hivyo. Tulia, tulia. Baba, alafu hivyo ndo ulikuja kwa medicine man, spirit man, vitu kama hizo. Kitu kama hiyo. Manzi, inaitwa pale viku jaminia. Haya. Sasa pale kijana akaona hapana. Sasa after pale umenipenda hiyo story yote baba, ndio baraka na kufunza at least hata wewe mwenyewe ukuwe the next Mr. Bones. Hebu nikumbushe venye ambavyo mimi nilizaliwa. Wuu, yako sasa kuzaliwa ndio ilikuwa noma. Sababu gani? Cheki. Mzee hapa sasa pale alianza kukumbuka mamake kijana akijifungua.
Sukuma, sukuma. Alivuta kitoto na ambacho kilikuwa ni kihesaika. Wa, ni aje. Lakini sasa sura ni aje mzae. Mama vipi? Amo, manze, manze. Kilitoka kikicheka. Imagine. Asha we. Maulana sasa huu ni mrani umenipea wewe. Riet. Mr. Bones, sehemu ni ya tatu ukilipenda Son of Bones. Ndio title ya filamu ukilipenda ndugu mpenzi mtazamaji. Sasa ukisikia wale watu nabo wanakuwaga maswara tupu, watu nabo hawanaga bahati mzuri, ni kijana kwa jaa Matambo. Cheki, mfalme ndio huyu. Ode ako ile ya hizi mfalme wa Kuvuki Island amekuja anatengenezewa nyumba. Kijana yemombo kuonyesha namna gani mzee kutengeneza nyumba kafra. Alimgonga mmoja akaanguka chini, mzee gogwa, goga upande wa pili katikati lile nyumba na ambalo walikuwa wanalitengeneza. Mfalme ndio kwanza akaanguka chini kisha rrrr, kula matope hata wewe. Yet ni aje? Mr. Bones alikuja. Alikuwa anamwambia mtoto wake tu yeye mwenyewe ni wazimu, sababu hakuna kitu ambacho ashaifanya kikiwa kizuri. Wewe saa zote unakuwa ni kama laana. Niaje mdosi, usijali maze, mbona pale mtoto wako usijali, nitaongea na Maulana aweze kuniondolea huyu mtoto. Ghafla, wa nyumba lilibomoka mahali lililokuwa limebaki. Mara hiyo hiyo plus Bones plus mfalme, yani mfalme plus bibie wote wakazikazika upande wa pili. Rieta. Upande wa pili kule sokoni nakwambia pale kina Omondi wanauza pale vi samaki, nakwambia pale Kamongo inatoka Wanchwani. Samaki ya 500 inatoka Wanchwani huko. Cheki hapa kunao game fulani itabulikana kwa pale la gwara gwara. Gwara gwara ni aina ya golf, lakini hiyo huchezwa upande wa pili wapi? Kule saidi za Kuvuki Island. Asante. Uwe unazungusha kijiti kisha na maana unagonga kamawe, na mwenye ambaye huwa anaonga lile jiwe kwa umbali, huo ndiye anakuanga nani ndiye mshindi. Na Mr. Bones anapenda pale ni ule mchezo zaidi ya sana. Cheki walikuja. Ni aje manze Mr. Bones? Shika, alipewa kamawe. Kisha na maana yamuonyesha mtoto wake gwara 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 gwara. Yes, ni aje. Rrrr, kukagoga. Ndiko hako manze nakuambia Mr. Bones ndiye aliyeshikwa pale vi nani kiongozi kwa huu mchezo. Safi. Mazi, Mighty Bones, Mighty Bones. Ikasemekana we Matambo. Kuja sasa ugonge hii kitu. Imagine mzae chuga. Umeambia wazimu na pale unajua ni laana tupu agonge ni ile jiwe. Le. Owene. Niaje. Niaje kajamaa hapa sasa kanaogopa Matambo. Nikaanza kuzungusha ni lini kile kijiti. Oi gai. Ai gai. Oi gai. Yeah. Kalianza kushika momentum chuga. Rrrr. Mr. Bones ametegea. Chuga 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 chuga. Rrrr. Waya kai kuoga. Ah ah. Mzee aligongwa mapi? Kadabogo man. Kai woi woi woi. Matambo umeangu umeharibu mayai mayai mayai. Eh? Ai mazee baba pole pole sana. Wa yaitwa pale Matambo mazee. Wanamuonyesha babake madhongo maswara na ambazo hujaiona. Safi. Ni aje leo mazee wanatafuta taxi. Taxi hapa inakuwa ni baiskeli imetengenezwa na nini na majani. Ni aje? Hii ni yake mama atambulika kwa jina Black Mamba. Black Mamba alikuwa ni mwanamke ambaye kwa sasa, mpenzi mtazamaji, alikuwa pale analeta sana sana wageni ni area zenyewe na vitu mgeni mgeni ati kutoka upande wa pili wapi kule mtaani. Na Mr. Bone alikuwa anachukia hii story sana sababu huu mwanamke angeweza enda hivyo atalete nini vitu mbaya kwa tamaa yake mbaya. Cheki, wanarushiana maneno vibaya sana. Wewe kwenda huko mazee unakaa tu sura ngumu na huko na jicho moja mazee hata sijui unakaa nini. Kumbafu baba nini? Eke tuone ati ni kikoi. Kikoi ya kazi gani? Hatutaki vikoi zako za takataka. We dere twende bwana, tunalipa vya. Ke nini? Hizi vitu ni zangu. Kama mnataka zenyu endeni mtaani. Twende. Hebu twende wewe ghasia. Imagine. Sasa pale mama ni aweze kuambia nini? Madere waende. Baiskeli ni mbili. Zimewekwa mahali pamoja. Zinatengenezwa na majani majani hapa. Rieta. Madhi sasa anaelekea upande wa pili wapi? Maana ambapo anakuanga na soko lake. Lakini mwenzetu hapa pale hivi anataka kuja kumuonyesha pale nani Matambo jinsi ya kuwinda samaki. Cheki. Madhi yuko hapa pale amekuja kuweza kutengeneza ni zile manguo akizikausha na vitu zake polepole. Ni aje? Sasa nataka pale hivi nikuonyeshe jinsi ya kuweza kuwinda samaki kijana. Kijana hapa mazee anaonekana ako na maneno. Ni aje ghafla. We
Hamba man, hamba.
toka hapa wewe, unataka kuharibu. Unataka kuniharibia samaki, kwenda huko. Enda ukalaaniwe na shetani, imagine. Wa hatari. Mr. Bones naweza kumwonyesha Matambo jinsi ya kuwinda pale kupitia kile kijiti cha gwaragwara. Anatafutana na samaki sasa. Riet. Alimuona. Ni wewe. Kisha mamba pale ametokea. Wayakai.
Gonga tu one touch. Alishika kwa samaki. Abuda waze niaje kijana. Nimeshika samaki nianze kitilapi andikio hiki mazee sapa. Imeshajipa. He, Matambo mazee anaona huu ni ujinga. Unanyita samaki. Kuja. Ni wakati wako sasa kushika samaki. Ah, Matambo. Cheki, niingie upande wa pili wapi? Kule kwa wale maji. Holera, holera cheki hata maji inamfika wapi kwa kiuno. Naona cheki inamfika babake wapi? Chini chini ghafla. Alitupa kijiti akaingia ndani ya maji. Neke tanyiteno. Nimeshika hii. Ghafla akiwa pale anasherekea sherekea samaki mwenyewe ako uhai, alianguka tena ndani ya maji ndukimwethe. Ah, tena ni kumtafuta. Sasa hii ndio inamwambia inafanya babake amlaani huyu mtoto. Hey, kirumiwe gyaku. We ni laana hadi ya wapi? Eh? Ah, basi baba pole pole. You don't deserve a quill. Quill ni zile pale nini? Ukiona pale kofia na ambalo Mr. Bones huwa analivaa linakuanga pale na vitu zinakaa kama mabawa mabawa hivi kule juju. Cheki. Ama tuseme pale zile miiba za yani porcupine. Aha. Niaje niaje. Sasa wako hapa wametulia tulia. Anamwambia kwamba kumbe kijana, already wewe mwenyewe nafaa niongee na Mungu aweze kukubadilisha, sababu huwa nashangaa ninakuanga na mtoto ama ananicheki mamba. Ah, ulizana ana. Ghafla alianza kurusha mawe upande wa pili kule kwa maji. Yes, ghafla kurusha mawe, cheki sura ile kamu yake President Kruger sasa. Niaje ule ndo ananiambia kama ani pale ya yule kamzae samani na ambaye akaweza kuangamizangwa na akaingia ndani ya lile kaburi lililokuwa na zile dhahabu. Ule ndiye ananiambia kama ali dhahabu ziko. Sasa mazee na utajiri wake President Kruger. Niaje niaje, cheki mamba alianza kufuatilia aweze kujua huu Mr. Bones na kanga wazimu anaongelea nini. Akasikia kuna utajiri, rusha mawe, rusha mawe, yani mifupa mifupa. Cheki Mr. Bones akasikia ni kurusha mifupa. Sawa, kwanza niavalie ula yani kingepa walan kamzaya hapa akajua ndivyo hivyo, weka mkeka chini. Kea akamwambia namna gani, wacha nibariki. Rrrr. Baraka ndio hiyo. Imagine. Sasa nianze mazee Maurana, tuonyeshe mahali dhahabu zilimo. Cheki mamba ako serious hapa, anasikiza kila kitu, anafuatilia ili aweze kujua zile dhahabu ziko wapi. Ghafla kurusha, huu ni mimi, si ndio? Na kunaonekana kuna storm fulani na ambayo inakuja, kila mtu anaweza kaona huu ni wewe. Ninaonekana kuna storm fulani na ambayo inakuja hapa kuvukira. Ah, we baba, ngoja ngoja, tulia. Hii ni storm na ambayo inakuja hapa Kuvuki Island, na inaonekana ni mimi tu ninaweza nikaiokoa. Cheki sababu gani inakuja, inaniona, inapenya, kumaanisha kwamba kumbe hapa Kuvuki Island kutawaka moto, mtu wangu. Hivi karibuni kutawaka mofaya. Cheki Musa anashangaa sasa, Mungu amechagua tu mtu wa kuleta, akaona tu matabu asubuane na magaidi kuisha sisi. Alafu mazee inaonekana mazee ndio nini chemba na ambao pale zile dhahabu zilimo.
Did stop the storm.
Aha.
He is a muhu that can do nothing.
Exactly. Mungu ulinipatia mtoto aina gani? Hii ni saburi ya kitu bure. Ghafla kuangalia juu alipatana na drone. Cheki mamba. Eh, nakwira. Mr. Bones akaona hapana. Huyu ndege anakuwaga na laana tupu. Kumbe mpenzi mtazamaji, ni kikosi fulani hapa cha msee fulani yani cha dem fulani hapa atabulikana kwa jina pale lake Gabriela. Gabriela wako na kikosi yake pale mtazamaji cha kina Jack na msee atabulikana kwa jina pale la Arvin kutoka upande wa India. Sasa wamekuja hapa pale mtazamaji katika kuweza kuhakikisha kwamba kumbe wameweza kutafakari area zenyewe. Ghafla boss kuona kale ka drone akaona hili ni yani hii ni ndege mbaya. Ua! Konka kakitu kakaharibika. Nani amefanya hivyo? Mami hapa kairetu kwa jina la Gabriela alikuwa anajua pale hivi kuna huyu mzee kwa jina Mr. Bones, lakini alikuwa anadhani kwamba kitu yenyewe, yani kitu yenyewe pale ni kama ndoto ama pale ni kama yes, ni kama mithi fulani hivi.
His name is Bones.
Yeah, anaitwa Bones, mifupa. Jack akasema acha nikamvunje hizo mifupa zake. Lakini mkole. Wacha impate. Cheki gari huwa. Gari manze nakuambia inawaka kama manze haga. Makosa. Right. Niweze kuelekea upande wa pili sasa, nikakwambia hapa ni Kuvuki Island. Safi. Wanyama ni kama kawa, sababu hapa ni Afrika. Ndovu manze nakwambia pale Arsenali lazima anguke chini. Hipo manugu. Nianze nianze baba nishike. Wazi. Cheki. Wanaelekea sasa manyumbani. Ghafla. Niki.
The Vida bottom tree.
Yeah. Sasa wacha nikufunze yani kufyetua nini? Yani mishale. Cheki, unaona umuti? Shika vizuri uta na mshale. Vuta kwa nguvu. Exactly. Ni hida yako. Ni wakati wako sasa mtu. Kai, baba hapana. Kuja. No nginya ufundithio. Lazima ufunzwe. Cheki kijana. Ah, Kwambia Wathoguo alikuwa hapa mazee anapita pita Wathog. Ni aje ama ugonge Wathoguo. Tukule nyama usiku. Cheki Wathog akaangalia. Ni mnataka kuoga nyinyi? Ha? Ngoja. Pimililia vizuri. Cheki. Sasa atakushika mshale. Kijana ni wagwang. Cheki, sema kutetemeka. Pima Wathog, pima Wathog. Nianze pima nyama, pima nyama. Vuta na nguvu, vuta na nguvu. Chuga. Woi kijana pale hapa akiweza pata tuka distraction kuisha maneno. Cheki. Alivuta vizuri. Sasa achilia. Cheki. Achilia sasa. Wayakai. Kuachilia alijigonga wapi? Kule mdomoni. Watho akaona hapa ni kuhepa haraka upesi na kuambia nimegonga vibaya. Wa. Sasa hii ni laana gani? Wewe ni mtoto ama ni laana tupu? Hiyo kitu inanishangaza sana. Ndio ndaciarire mwana kandaciarire kihato. Kazi yako mazee hujui kufanya kitu. Ona, imekuwa ni miaka zaidi ya 10 chenye ambacho tuko nacho pale ni yani ni miba tatu, miba mitano kwa kichwa chako. Mimi nimejaza kichwa kizima na ninafaa nikupatie zote ili ukuwe wewe ndio Mr. Bones. Cheki. Kijana kwa sasa wanaelekea nyumbani.
You know, we could have had Makinikini.
Yeah. Unajua kwamba tungepata huyo Wathoguo jioni kama sapa. Cheki. Nakwambia pale namna gani taxi, nikakwambia pale ni baiskeli. Kunao hii yake Murage. Yes, inakuja upande wa pili ghafla yake mamba nayo ndio hii ghafla. Nakuambia chunga. Wayakai. Waligongana. Kugonga ya mamba unajiroga. We Murage, unagonga yangu wewe. Cheki. Mama alikuja pio pio pale, toa Murage juu ya baiskeli, weka mtu chini. Ukagoma. Nakuambia simu kai. Cheki. Vita ni kichapo cha mbwa mwizi. We mamba goja, mtikabe kurwa. Kai kai. Aliwaunganisha wote wawili wakalala chini. Kirai, siri. Ghafla kina Jack walifika sasa. Ni Azim. Na Jack wako na kiani na hamaki na mwenzetu pale msiko cha Mr. Bones. Sababu akaweza kuhakikisha kwamba kumbe ameweza kuharibu drone lao. Hawa ndio wenye walikuwa na kile kindege cha ujinga. Gabriela alikuja sasa. Ni aje Mr. Bones? Manze, wewe ni famous sana. Ni aje cheki. Salamu za hapa zinakuwa different. Chukua busu ya upande wa pili kwa forehead. Wewe sawa. Manze unaweza ukapiga hata lion. Cheki. Jamaa manze nipewe huyo na babaki ya Mungu. Anipe tu manze cheki kajamaa kalimfuata. Ni aje sasa kana mchoka. Ii ndakwira madam huyo ihurite wega we. Ii ni aje ni aje. Unaniangaliaje we? Ghafla alikuja Jack. Wega si unaniharibia drone wewe nitakufyatua risasi. Jamaa kaona salamu ndo unataka hii. We na wewe ndakwira ngeithi cia guku. Ate na bado hatujamalizana. Ah, uko na spider kwa shingo. Buikai. Jack ndakwambia pale alipatana na kichapo. Hujaiona ati ni salamu. Magai magai. Wa! Goga Mr. Bones wapi? Kule mgongoni. Ah, kijana mazee akaona hapana ghafla. Mamba naye ndio huyo aliamuka. Akaona hapana mazee kuna vita hatujamaliza hapa. Alimuoka pale mjinga. Ba ni nini? Simu yake ikaanguka upande wa pili chini chini ghafla. Mamba alimudandia mwenzetu. Ushushu kali wa kugathia. Chukua muti. No uache ujinga mama. Faga. Ni atia. Ghafla. We, nitakupiga. Wayakai. Ona weoka. Kuja hapa baba, si nimewaunganisha nyinyi Murage mkiwa na mamba. Ndio reke nguguthithia na hau. Wa! Na kwa pia koko na Jack tena. Jack mazina kwambia anapatana kichapo cha umbuzi. Arvin, yani Arvin ako tu pale. Jackie, Gadhia, Jackie, Jackie. Arvin alimuona pale mami mamba, ni aje mam? Unakaa fiti, naweza nikakupeleka nianze dinner date nikuonyeshe maneno.
There's nothing you or any man can teach me.
Exactly. There is nothing you or any man can teach me. Imagine. Jamaa nakwambia pale ni vita na kuambia pale kichapo cha ubwa mwizi. Oi Arvin. Akaona hapo manzia ina shida. Cheki. Alilao nikakwambia manzia lina nyambanga moto. Wow. Yes. Hawa na wao. Kitobe tuerere mamba. Ndiatia. Asituonyeshe maneno. Wala la. Asanti sana. Mwenzetu akajua sasa pale ile storm na ambao pale wameweza kuona kwa zile mifupa ndio hiyo sasa. Kina Jack na Arvin na Gabriela. Sasa leo umepata nini? Mwiba watatu wa sita. Bas bado unazidi kukua mtu mkubwa na unaendelea kuwa mtu mnene. Bas kijana akajua walan walan walande vepe nyate tu wayakai mani hizi nikafanya kitu mazee na amani. Ghafla akiwa ametulia mazee alipatana na simu. Ala, na simu yenyewe inapigwa pale na Arvin. Ai, ni yake Jack. Mazee ni insect inalia. Ghafla alikata.
Simu yangu imepotea wapi mazee Jackie? Cheki. Ilibidi sasa tena niapige tena. Aya kai wai. Inalia. Niacha. Yes. Kajamaa kalishangaa. Gonga sasa ilishika. Kisha la maana yes akasikia inaongea.
Hello?
Hello.
Hello.
Hello, who is that?
Nani huyo? Aya. Ni ule mjinga wenye namba yako na nini? Ako na spider upande wa pili kule kwa shingo. Hey, ndio sio. Wewe ni nani? Kai manze, ikiuti naongea. Yani ngoja, ino lazima nisunde. Baba hafai kujua. Ni atia. Cheki. Mzee alimwambia kijana sikiza.
It is them.
Yeah, I think the storm that was about to come, it is them. Kwa hivyo tuko na goli. Makosa. Walala. Cheki. Nakwambia Pakuvuki Island kama kuna kitu ambacho pale kitawasumbua sasa, imagine ni wale wajinga na ambao unaona pale. Safi. Jioni ya leo wako upande wa pili pale vile wenzao wametulia. Kijana alianza kuongelea stori za mapenzi sababu kuna venye ambavyo ameanza kumnokinoki nani ni yule madam atabulikana kwa jina pale lake Gabriela, ama ukilipenda zaidi yule mzungu. Cheki.
Dada, what is love?
Love.
Does it feel like when you eat the heart of a bird?
Yes, it is nice. And when it lands in your stomach, it can make you happy.
Dada, I know that you got love medicine.
Why?
Right.
I can feel love in my tummy.
Wazi. Already nakumbuka kwamba kumbe baba unakuanga pale na love potion. Nataka unisaidie sababu nataka nisikie vizuri kwa yani kwa tummy. Yani upande wa pili kule kwa matumbo nikipata roho. Roho yake kailetu kwa jina la Gabriela. Mwenzetu alimwambia hapana, tulia. Hapa Kuvuki Island utapata mwanamke na ambaye mtapendana naye vibaya sana tena zaidi. Na mkipendana naye mambo yako yatakuwa vizuri. Lakini usiwahi jaribu kuchukua love potion. Love potion inaweza ikaleta madhara na ambao hujaiona. Kijana mazee matambo anaona babake anamchukia.
Shutting.
Yaani kunichukia baba. Na ukinichukia hivyo mazee itakuwa poa. Cheki. Alvin wako hapa na kina Jack. Wako upande wa pili kule kwa kilabu sasa cha mtaa. Wameamua pale kuweza kupiga mbili. At least kwa sasa pale wasonge mbele. Ghafla walipatanaga na mamba. Mamba sasa mazee anawaambia namna gani? Mnaona huyo mzee na ambaye alikuwa anaitwa Mr. Bone. Huyo mzee mazee ako na idea mahali ambapo pale kuna dhahabu na ambazo zinaitwa za Kruger Millions.
Very treasure.
If I know where to look.
Have you heard of the Kruger Millions?
Ushaisikia kuhusiana na Kruger Millions? Hizo ni nini? Ni kama tushaisikia lakini hatuja. Okay. Kuna wakati ambapo pale yet unaona mwanaume na ambaye anajifanya ati yo yeye mwenyewe ndiye mchawi wa area, anajua mahali na ambapo zilipo. Na tutamfanyaje? Okay. Hapa ndani ya huu mtaa kuna kuwaga pale na mchezo fulani unaitwa gwara gwara. Ni huu mchezo wa gwara gwara, naweza kuwa na idea sababu anapenda gwara gwara. Tucheze naye gwara gwara, tukimushinda already pale tumuforce atuambie location, borake tu mnipatie half the price. Haina shida, waliona pale haina ngori sababu hata wako na mipango. Wao wenyewe walikuwa tu ni matourist wa kawaida. Sasa pale wamesikia kunazo dhahabu ama pale kunazo, yani kuna utajiri, wakajua exactly huo sasa ndio tunaendea Walan. Kwa hivyo wakashirikiana wakiwa wote watatu waweze kutafutana pale naye Mr. Boss. We! Nauliza hivi waiter. Pombe tatu na ambazo ni za juu zaidi, yani ya bei ya juu. Unaenda ciagoro biũ ĩ. Cheki. Mbitheke weti cha mukamba akakuja na moja, mbili, tatu. Jagira kaona vipi? We, kila mmoja alewe. Waya, waya, kai. Imagine badala pale awawekee wakunywe, alizifyatua marisasi. Leo nĩ mũkũmenya no waingĩra mtaa tondũ ndina bunduki EKA yewan wa makosa. Asubuhi na mapema sasa. Mambo namna gani? Wajinga walilala upande wa pili kule kichakani, hawakuweza kufika mtaani. Mr. Bones ako hapa mazee amekaokota mbayare. Asante. Kijana Matambo aliamuka akaona babake jana alimwambia atampea love potion. Kwa hivyo wewe utajua ujui. Cheki ndege alitia ama aliweza kunini? Tuseme tu aliweza kukunya. Alikunya. Very nice. Alikunya upande wa pili kwa jiwe. Kijana alienda kaokota ni ile nini? Yale mavi. Bas, akajua sasa wewe baba tumeze. Ai, kai, nakwambia inavunda. Alafu akakuja akapaka wapi? Kule kwa mustache ya babake. Ona wazimu. Ni aje? Sasa babake akiamuka hapo, ataamuka kila kitu kikinuka vibaya. Cheki na jamaa arudi kulala. Ikegome. Nigoje sasa aftermath. Ah, baba aliamushwa tena na harufu mbaya yani ya mavi. Ai, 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 ai. Kijana sikuoni. Ai, ai. Mzee aliamuka. Ati Mbona kila kitu kinanuka hapa? Mbona ninanuka? Mbona hapa kunanuka? Uko ni uranuka baba ndio ina thina. Ah, jamaa ananuka wapi? Kumbe ananusia nini? Madevu zake na ajui. Haya ya ya ya. Ha? Nini inanuka hivyo? Kunukia blanketi, ayaya, hii pia inanuka. Ai, kwani nini mbaya? Kunukia makwapa inanuka, nguo zake zinanuka. Akaona hapana. Maybe inaweza kuwa ni mimi inanuka. Wacha nione kama kuna mtu mwingine. Cheki ke. Wewe shida hapo baba. Ah, wapi? Hadi moto moshi inanuka vibaya. Kariki kiranuka waganuo. Nini inanuka vibaya hivi? Eh? We, akaona pale maboy upande wa pili kule mbu, yani kule rutikando. We ni aje oya, ni aje. Umesikia kitu kikinuka? Kunukia huyu hata unanuka bwana. Niki kiatu mamunuge gwe. Kijana amecheka. Cheki, hata unanuka. Ai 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 ai. Kwani mna harufu mbaya aje? Eh? Mnanuka kama mafi ya ndege. Ate maima ndege. Cheki. Ah, niworite maima ndege be. Ni aje? Cheki. Walianza vurugu tena. Aminu Samiri ghafla aliweza kuona tortoise. Upande wa pili nimemwangusha mwanaume. Ah, one no iranu ai wapi? Alinyolewa. Baba nakuambia ni kubaya. Matambo mazee sema mazee kuweza kufurahia. Hiyo ni revenge tamu. Baada ya babake kuweza kumnyima love potion. Sasa ilibidi waweze kumchukua mzee wampeleke kwa barabara bio huyu atatua. Hey, uko githaka ndio guturaga uria. Ni atia? Ni aje? Kumbe amini usiamini, sasa si ni asubuhi. Kina mama wamekuja kumtafuta mwenzetu sababu kasikia pale mwanaume mwenyewe akisikia pale anajua kwamba yani akicheza gwara gwara anaweza akashinda. Kwa hivyo already pale hapa wanaweza akamchallenge mwanaume wacheze naye gwara gwara, kisha naye awaambie nini mahali ambapo zile dhahabu zilimo. Alipatana na wao cheki mamba ni aweze kuchomoka upande wa pili. Mamba kila kitu kinanuka mazee, kila kitu kinanuka. Takiona wewe gugu kani unanuka. Cheki hata unanuka vibaya. Ona wewe unanuka ghafla. Wewe ndio uko na ujinga wewe, wewe ghasia. Kongo mazee heda jamaa karudi fomu. Mandevu zako ndo umejipaka mavi ya ku, yani mavi ya hii, jai, jai, jai. Bai manyoni. Imejaa kwa mdomo, yani kwa madevu zako. Imetoka wapi? Mamba alijua ni nani amefanya vile. Cheki kitoi kimecheka. Mazee ni aje baba. Mbona unacheka? Mazee ndege ilinyua, yani ilitie hii. Mimi na mimi nikachukua, nikakuja nikakupaka kwa mandevu zo mazee ni aje ni aje, mazee ni aje. Ebola sasa mazee buda boss. Guyeno. Nitakushika. Nitakubamba. Usikuwe na wasiwasi. Wakati wako utafika. Niaje? Ha? We buda. Niaje? Tulikuwa tunataka kukuchallenge kwa mchezo fulani tumesikia unaitwa
Talk to you about your curry guara
Gwara gwara. Gwara gwara. Ya hiyo gwara gwara. Oh, gwara gwara.
Yeah.
Gwara gwara ni aina yetu ya golf. Mnataka tucheze?
What?
Tunataka pale tucheze golf. Nyinyi mimi, yani wewe na Arvin pale. Arvin ni expert kwa ile michezo ya golf. Na wewe mwenyewe pale mwenzetu sasa anawaambia gwara gwara inatakanga pale vi unacheza pale na ile bat vizuri, pale vi na kile kijiti vizuri cheki. Sasa ni wapande upande wa pili cheki makima zinavuka barabara. Maswara vile vile zinavuka kwa mito. Cheki. Wathoguo ako hapa. Walipanda upande wa pili kwa gari lenyewe upande wa kwa, yani kwa butu. We, Gaturu aliona hapana huko ni kwega. Huko kutawaka moto. Yaje. Walala. Cheki. Nugu manze inavuka upande wa pili kule kwa mto manze nakwambia ni aje. Ghafla baba ni nini waliona bunduki. Mzee akawaambia, akamwambia hii inakuwa kama manze ya ku, yani ya kufiatua cheki aliagauzia nyuma.
In the little window.
Wayakai wa manugu mbio. We, rekete. Wacha nitembee kwa miguu. Swara manze nakwambia watho vile vile pale we Gaturu. Uko ni guthuku. Ni atia. Baba ni kubaya. Daddy we kaba guthi na meri. Heri kwenda na miguu mbili. Leo kumewaka moto na kuambia. Walala. Cheki. Matambo oko sasa pale anajua vizuri ni we. Ati cheki. Zinapita dize nyingine hujaiona. Waliletwa kwa uwanja wa golf. Mtazamaji, naelewa sio uwanja wa golf, huu ni uwanja wa gwara gwara. Asata. Hapa ndo kuna kuwa nazo competition. Ni aje walifika? Ala. Ni aje bana? Iko wapi nini uwanja wa golf? Hapa kote ni uwanja wa golf. Uwanja wa golf kivipi? Unaanzaga pale alafu utamalizia pale. Aha.
And there is number 1 fairway.
Really classy. And the green is?
No, the green is here.
The green is here. Aje, yani tunaenda tukirudi nyuma.
From
Unaenda ukirudi nyuma. Hapa unaita pale ina ile.
More fairways.
Ya, unaanza hivi, unazunguka, unarudi hadi hapa.
Ni aje? Imagine jamaa amepanga uwanja wake vizuri zaidi kiasi kwamba kumbe already pale mchezo wake anauelewa. Hapa ndo mwisho pale kwa kale kashimo. Na sasa ni nini hiyo iko white? Inaitwa pale yani uchafu wa ndovu, yani mavi ya ndovu. Cheki jamaa sasa naonyesha pale ujanja. Hapa anakuwa una ujanja, ujuzi wa yeah huo. Nakwambia pale mnasemanga nani riaya ni sheki kupepeta kaboli. Huwa anajua kupepeta kamawe. Huo. Ukikagonga hivyo manze, kahakikisha kwamba kumbe kamefika upande wa pili wapi? Kule kwa lile shimo. Imagine. Nema. Kama ndivyo hivyo manze ina ngori.
Press the gray substance on the green. What is that?
It is the elephant shit and the dog poo.
Yeah. Inaitwa elephant shit in the job. Kafra, kijana ndio una kasimu. Gabriela aliona kijana na kasimu hapa. Ya, naje. Cheki, wanachekeshana tu hapa pole pole. Mambo vipi? Mzee akaona hapa hiyo itaenda venye anataka. Matigo we, tukanyite. So, iko hivi. Tunataka pale tukuchallenge, tucheze hiyo kitu inaitwa ngwara ngwara.
To play Gwara against other people to see.
Yeah, to play gwara gwara against other people to see who is the best. Mimi ndo nakuanga pale be the best. Kwa hivyo kama unataka kuweza unaona huyu jamaa huyu ndiye anakuwa the best upande wa pili kule mtaani kucheza golf. Tunaelewana?
Bonesy, I challenge you.
Yeah, I challenge you. Umeni challenge. Sawa sawa, hata mimi nimekuchallenge. Sawa, challenge accepted. Kwa hivyo basi baadaye mnapelekana mbio mbio walande. Boss mazee anamwambia vipi kijana? Kenya bekugeithie ni kwenda ngithiria citũ cia maruhi meri matatũ. Aya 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 kaija karigongwa. Karibiri karina maheni ndũkũngũtha maruhi ma ngoma. Ni atia we? Ha, manze ni kubaya juu. Wazi. We, tulia. Ukinigonga hivyo tena mzee. Ha? Utajua dunia ni mbili mbinguni kwa mbili. Cheki, Jack alienda akilia na hapo nyumba. Tunapatana manze kesho asubuhi. Kwani iko nini? Walan. Walirudi upande wa pili sasa mtaani sasa. Asanti. Kufika sasa hapa mtaani, ore sasa hapa ndo ushago, hapa sasa ndo Kuvuki Island. Kwanza niweze kufanywa introduction kwa wanakijiji hadi kwake nani mfalme. Safi. Mfalme yuko hapa pale bado ni kiwete. Ni aje munene? Inameni, inameni, ambieni mdosi, msimsalimie mdosi. Mdosi. Hawa pale ni maani ni wageni wamekuja hapa kutembea. Ino ni nyumba ya muthamaki. Mdosi, mdosi. Semeni mdosi. Mdosi niguo. Mdosi. Cheki kajamaa hivi ni muhindi, kwa hivyo lazima aweze kuwa na heshima zaidi. Wazi. Ehe. Riet. Twende hivi. Tuonyeshe location ambapo pale oh, heherai para. Ondokeni mtagongwa. Cheki, ero hajaiona gari sasa ni mara ya kwanza. Maze gari. Nikilambithe. Wa hatari. Kajamaa nako ndiko pale nakwambia pale nani? Yes, Matabo. Kakapo pale hivi na ile simu. Na ni aje? Hebu nisaidie nikuonyeshe kutumia hii kitu. Manze. Unajua kutumia hii kitu ni aje? Shika. Kuna kitu ilikuwa inaongea hapo ndani. Sio kitu. Shika. Ukisikia inalia ufinye hapa. Sawa? Alafu uweke kwa masikio. Mami akachomoka upande wa pili. Si anajua simu ni ya nani? Aipige kisha na maana ongee na kijana. Cheki.
Hello, Matambo.
Ni aje ba nedweno. Ni aje. Mbona unashtuka? Manze mambo vipi? Manze na wewe ni kijana hadi samu. Uko sua? Manze. Asante sana. Wa. Na akakata.
You can.
Wazi.
Then
Na sio hivyo tu. Bado kuna kitu kingine inaitangwa TikTok. Kuna komazini mahali unapatanga mazeni ndio gizi naongea.
I love Gabby.
Sitaki ujinga. Mazee sasa Matambo. Akajua sasa mazee mademu wote wa mtaa watamuelewa. Lakini order shanoki huyu. Gabriela. Ni twende hivi. Tuthio nitakuonana baadaye. Ya Gabriela anashangaa rada huyo kijana ni gani? Safi. Lakini kijana mwenyewe amejua sasa lazima udema mpende. Liwe liwalo. Kwa hivyo aliamua kuingia kwa room yake babake. Asanti. Kisha na maana kuingia kwa ile nyumba ahakikishe kwamba kumbe kwanza kabisa ametafutana na love potion. Aliingia kwa box. Mapenzi ya mzungu ni tamu. Ni atia. Cheki right, akafungua upande wa pili Matambo. Cheki kitu yenyewe imewekwa red. Kumaanisha kwamba kumbe ni mbaya sana, hufai kucheza nayo. Aliipata. Dat ya kuweza kudunga kamwiba kenyewe, kudungililia mtu, alafu potion yenyewe ndio hiyo cheki. Dat yenyewe ndio hiyo sasa. Ukirusha alijidunga, kujidunga. Masi, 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 kai. We, hatari.
Sasa ndio hii love potion ama love medicine. Wanze. Yeah. Wanze lazima nitapendwa tu. Yeah. Bas, jioni ya leo aliamua sasa mishoni ni moja. Operation Mission. Hakikisha kwamba kumbe Gabriela amedungwa na kale kadat. Cheki. Gabriela wako hapa na Mamba. Cheki. Mamba ako hapa manzia anasikiza pale vika jamaa yani madama akiongea hapa. Na mambo pale nikakwambia pale ni wale wanawake ambao wanajipenda zaidi. Cheki. Ni aje? Ya Gabriela analeta maneno. Mr. Bones sasa anateta sababu anaona pale kijana yake hapa atapotea. Cheki. Rrr, kijana aliamua kumesha ya kwanza. Kwenda kumesha ya kwanza, babake akakuwa anapita. Wayakai. Alidungwa upande wa pili. Na ukidungwa ule mtu wa kwanza unaonaga ndio unapendaga. Cheki. Alimpatana na baba ni aje mamba. Gai mazema idea. So mazee nakupenda nimekulombotovu wagwang. Ate.
I will just leave you two lovebirds.
Mazee nyinyi wenyewe wacha niwaondokee wanawake, yani watu wawili napo wanapendana. Nyinyi mali ndakuigua ndakurora ndaguzizia na wanizizia ndaigua ngolo yako na kuna anapewa ndizi piga bite nikili iliko lili tararika. Akaamua sasa kuingia round 2. Kijana achunga kufanya ujinga. Cheki. Sasa anamtarget Gabriela. Kupe yet kurusha upande wa pili Gabriela pale alienda kuinama kitu ikaonga Arvin. Arvin kudungwa, mwenye aliona ni nani? Matambo. Kuona Matambo, Gai manze Matambo. Manze nimekulombotovu. Mbio. We kajama kahepe ni ndikwenda kwendwo. He. Niacha. Madhe alikuja hapa akamwambia mami, sijaelewa kwa nini Mr. Bones ako hivyo. Ndiramenya ni kĩ kĩũru nake. Cheki. Kumbe kajamana nako ndiko aka maze. Kawaida ya Wahindi wanajua kuchachisha mapenzi. Jamaa ndio huyu, kai maze niache baby. Ati baby, gathia. We, chuga. Yaje ghafla alianguka. Kuanguka vile vile ile love dart ikamdunga kijana. Yenye nabo alikuwa ameweka Gabriela.
I could use this.
I could use this. Kijana kusema anapenda Gabriela, mami akajua exactly. Kumbe Mr. Bones anapenda, yani anampenda mami kwa sababu amedungwa na ile love dart. Ah, wimbo. Nakwambia pale kivudha, kigura, kigwaragwara. Why? Ngoma zanze nakwambia pene shikanga vibaya sana tena zaidi. Mr. Bones kwanza leo na amelewa mapenzi. Ngoja. Kijana vile vile ni aje Amina, hapa kuna dema tabuka kwa jina pale la Amina. Amina pale mpenzi mtazamaji ameishi kumnyemelea kijana mwenzetu kwa jina pale la Matambo, lakini Matambo hajawahi muona. Ona sasa ngoma pale vina kwamba imeshika vibaya. Cheki muhindi aliingia sasa. We kintenante anjao chitira chichero siviri kuracho ni duri pache duri pache chari chari ate we hatari Matambo nimekupenda mata gai dede woki cheki. Ate muzaya tarishaga we hera we siri alimoka kada bogoman bio ni ate ngoma pale vini baki hapa pale vini ya wenyeji wale wageni hawafai kuingililia ni area zenyewe. Gabriela uko hapa bado mtaa wala cheki kangoma kameshika kamebamba kusema tosha. Mr Bones alizidi kusonga songa upande wa pili. Amina nakwambia pale naye anamfuata kijana vibaya sana. Huyu mazee nakwambia alikuwa amempenda pale vi Matambo kusema tosha wala na cheki alimkujia pale shosho mwenzetu mama akojea mamba Eroa pale ashampenda kuhusiana pale hivi na ile love that. Cheki Gabriela nianze Gabriela na Matambo wapi? Amina naye pale anaona vile anaona pale hivi hapa ataongea sana, lakini cheki anamfuata tu Muhindi naye manzi anafuata kijana mwenzetu Matambo. Nini nyadile boy ino cheki hata ameshavua nguo. Huko wendo ni mwingi huku mapenzi ndio mingi. Mapenzi ni mwecheche. Wala baadaye ndio hawa mwenzetu amefuatana na Mamba. Nakumbuka kwamba Mamba anajua kwamba mwenzetu anampenda kwa sababu ya ile love dart. Kwa hivyo chenye ambacho anafaa kujua kwamba ni mahali ambapo zile dhahabu zilimo. Cheki kuja nikuambie. Cheki. Madhe yani kairetu Gabriela alishangaa. Ikara kapa. Nataka uniambie mazee mahali ambapo zile dhahabu kuna kitu ambacho nataka uniambie. Alafu ukiniambia tutaingia kwa nyumba yako mimi na wewe. Sikiza.
Mama, in the holy graveyard.
Where in the graveyard?
Ya, Cheki, alianza kumuulizia kuhusiana pale vina zile dhahabu kama mi akadiehelie. Wacha nijiondoe. Mazi kwa graveyard. Mazi yenye nabona kwa imezingirwa, yani imewekewa fence. Hapo mazi ndo kuna lile nini kaburi lililojaa zile dhahabu. Niache wewe. Ghafla kumwambia ukweli jamaa aligongwa. Basi we koma koma. Wa good night. Mamba amejua mahali ambapo dhahabu, yani dhahabu zilimo. Akajua sasa utajiri ni wake. Walan. Na hii ni makosa sababu pale mwenzetu hajaitaka kuweza kuambia na pale zile dhahabu mahali ambapo zilimo. Walan. Asubuhi na mapema leo mwenzetu ataje, yani aelewi chenye ambacho kiliendelea jana. Mazee kameshika vibaya tu. Mazee. Ni ati awe. Akipita pita kapata na pale vina kitoto kiake ndikio kimazee kimelala. Akakumbuka jana huu mjinga aliweza kumweka mafi ya kuku, yani mafi ya ndege kule kwa mdomo yake. Akajua exactly ni wakati wangu wa kujilipishia. Alikuja na ndoo. Hii ndoo mtazamaji pale imejibebea nini? Ma insides ama ukilipenda zaidi pale matumbo za mbuzi. Akajua sasa maya mara. Hizi intestines hizi. Wewe utaanza kulia wewe. Hata utaanza kulia maziwa ukisema uliota, ukiweza kuwa pale hivi unatoa matumbo zako zinatoka, yani mara zako zinatoka upande pili kupitia kwa haga. Jamaa akachomoka nje. After amemalizia aingie kwa hili penyo amchungulie kijana. Kijana naye mazee alisikia baridi kwa haga. Hii kidaya dhede. Mbona asikia baridi kwa mahaga? Nini aje, ni aje, ni aje, ni aje. Kushika wacha nikuambie. Akasikia ala. Ate ndio hiyo. Cheki. Jamaa sasa nashike avute vizuri aone. Ate huo. Ala. Yaani badala niende chopa levia kawaida nilienda chopa levia ma insta, yani intestines zangu. Kai woi. Ate ndio na uruka niki. Wacha aone tena. Nduru wewe. Baba nakombe pale vina nakombe mkani. Ni nini? Makorosasi zangu ndizo nini? Ndizo hizi mazee kwa ma aya kai woi. Mani mothe ni makiuma ngũrĩ atia. Nitakulaje chakula? Mwenzetu sasa anacheka tu hapa. Cheki wana kijiji manze nakwambia wengine hata hawana meno. Era ya ng'ombe ishi. Tokeni hapa. Sasa mzee sababu pale already ilikuwa ni kamchezo, akakuja kumwambia mtoto wake pale visikiza, jana ulinitesa. Si unakumbuka jana pale ni nini? My intestines, yani intestines zangu zimeanguka. Acha ujinga.
No.
Unakumbuka jana mazuri niekea mafi ya ndege yani kwa mandevu. Sasa take this as a payback. Hii ni kujilipishia kisasi. Manze baba sikuwa anapenda manze, pole. Kwa hivyo intestines zako bado ziko hapa kwa tumbo. Hizo zikiweza toka huwezi survive. Kai manze baba destroy hivyo na no makie we. Ni ati yawe. Ni wakati wako hata wewe manze kulipishwa kisasi mtu wangu. Ni ati yawe. Manze nakuambia. Wote tena wakaanza kucheka. Lakini kijana at least kwa sasa pale ameanza kuona alikuwa anafanya vibaya. Safi. Right. Lakini kuna siri nyingine na ambayo kijana ako nayo. Jana alipea watu love potion. Walipendana usiku mzima. Safi. Right. Siku ni leo hii. Wanafaa kwenda kucheza gwara gwara. Wako hapa wametulia. Unakumbuka jana chochote na ambacho kikafanyika?
Happened last night.
You don't remember?
I call.
I don't remember too.
Yeah, hata kijana mwenyewe akumbuki sababu hata yeye mwenyewe alidungwa na ile data. Ni aje mambo ali come through. Mambo vipi Mr. Bones? Uko tu. Manzi nakukumbuka tu. Manzi mwa mwa. Yengan ate.
Your bed here. Oh, Bones. I was surprised at the size of your little thing.
Exactly. Basi kada bogomani yako inatoshana na kidole. Jana tumejibaba usiku vibaya. Manzi kwa heri. Ate hivi yangu maeni. Uongo hiyo. Wazi. Sasa orere pale ni amkujia Jack, we buda. Jana mazee kalivana, alafu Mr. Bones hakumbuki ene. Kwa hivyo sahi ni twende tukatafute pale vini zile vitu kabla pale waweze kuchomoka upande wa pili kuweza kufanya nini? Kucheza gwara gwara na kijana koja Arvin. We, mimi sikumbuki cheki. Niache munene poa sana. Niaje. Amkujia pale vi nani? Kajamaa koja Matambo. Uko aje Matambo?
I fell in love with Gabriel.
Nilipendana na Gabriela. We guye no shaitani mogoroki. Hata una akili kubafui. Kijana anachaka we na we mbona niko uchi? Ungemenya kile ureka kwa edukiaria. Ukiweza chuo cha ulikuwa unafanya jana usiku wezi ongea cheki. We Amina, nataka uweze ku keep eyes kwa hawa wageni ambao wamekuja hapa. Siwaamini. Chochote na ambacho utaona kikifanyika uniambie. Sawa.
Kaile tunakachomoka sasa. Asanti sana. Riet. Aha.
Recce the graveyard.
Wazi. Hana wao wakaamua pale vi kuweza kuelekea kwa lile graveyard na ambalo ukaweza kusikia kwamba kumbe already zile dhahabu zilimo. Hawa nao cheki matabu alikuja asubuhi na mapema before pale waanze kucheza nini ni ile gwaragwara, akachomoa kijiti mahali ambapo shimo lilimo. Kisha na maana kwa sababu pale hapa itakuwa ni kitu inaitwa wizi wa hali ya juu, dugililia hapo mbele, alafu zaidi ya yote weka kamchanga mchanga upande wa pili kule juu ili kuonekana kama yani kana kwamba kuna loshimo na ambalo liko area zenyewe. Exactly. Sasa Arvin leo utaweza kuitana. Right. Ehe, niwaweze kukuja sasa siku yani masaa yamefika. Mwenzetu alifika akapata we. Exactly. Kalima nikahegeshane. We. Shika hii. Asante sana munene. Nikishinda unilete. Sawa sawa? Right. Gabriela naye alichomoka pale vina kige, yani na kangero. Ukilipenda zaidi mazee nini? Yet kaburuko kafukonge upande wa pili. Niampikia kijana. Yet kijana mazee nianze Gabriela.
Good luck.
Good luck by the way. Poa poa. Mwenzetu afurahi na story. Hiyo ni nini?
What is that?
Barda from Mamba. I'm gonna come in.
Yeah, inaitwa bat, yani inaitwa ngozi ya mamba. Ya nini sasa? Already hii ni ya kuweza kufanya commentation, yani commentation nakupenda. Ate? Sijaongea. Ya kusikia. Wala. Hey hey hey, focus, focus. Ni atia. Machaji na manyonyo hizi. Wakati ndio huu. Cheki. Walala, ukisikia pale vini machaji na manyonyo hizi. Mwenzetu ako hapa pale.
No.
Avepe mtu wa lio limo.
You go.
Siri, kaa hapo na mimi nikae hapa. Si bora nigoge aguye sawa. Right. Mwenzetu sasa pale ni aweze kucheza kabaya. Ukasikia leo ni ile siku wewe Arvin utajua huko ikuagi na sheria. Cheki kijana mahali ambapo amejisunda. Rrrr, gwara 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 gwara. Walande kuonga mazeka kwanza na kombe kalisonga jo. Baba alipita ya kwanza. Wazi hapo. Cheki. Huna yeye ukasikia ni mubaya cheki kajamaa kona mfupa. Hapo kipendezidi pale hivi nini? Pembe na boka tapuliza pale. Cheki jamaa kwenda kugonga. Waya kaya. Jamaa aligonga vibaya ikapiga kona. Ndio hiyo. Unajua sasa hapa nikichakani mtu wangu. Sasa pale vina kwambia wanyama wanakuanga ina mingi. Sasa unaweza pata huo ni mnyama na ambaye pale vina amepiga nduru.
This fairway goes there.
Yeah, cheki. Bado sasa niwaweza kuingia pale round 2. Round 2 kwa sasa pale. Leta kimuti kia ndio baba. Kimuti kia barabara nikinuthia. Already kwa sasa namna gani? Arvin hadi jua namna gani na mimi lazima niharibu. Yeah. Alinyama kwa mdomo. We.
You pooped my ball in the bunker.
You pooped my ball in the bunker. Kama unataka tucheze kabaya tutacheza kabaya sawa mtu wangu. Manzi, cheza kitu roho safi mtu wangu ni aje. Wacha mjinga wewe. Nianze Alvin kumbafu sana muhindi. Hapa sio India. Hapa ni South Africa. Takufinya finya utoshe kwa tumbo. Poa. Tukende kuma kiere gikago ikio kalio ni maba. Kai. Haya, twende. Niweze kuzidi kusonga sasa. Kajamaa ndiko akasasa upande wa pili ni aje ni aje. Cheki, kinugu kiko upande wa pili mazee kimetulia upande wa pili ukipenda zaidi tumbili. Sasa jamaa hapa Arvin ni aweze kuonga na upande wa pili ni aje. Mtoto aliona nugu akajua sasa ataongea na nugu. Anajua kuongea na hawa wanyama. Ya, aligonga kakaenda upande wa pili kakavuka. Ni aje we? Negua negua baba. Kimu. Ende yako kabori cheki Kimu alienda na akachukua kabori. Ah, baba ndio aka. Wacha nijikate. Ate ama anyway. Ni aje na kisha na maana naenda nayo. Ya mchezi tena. Manzi.
Baboon, I sneeze.
Wa, nikisneeze inaruka. Kwa hivyo sio ati najua kuongea na maheni. Budo unaniiba wewe. Niaje? Sawa, wacha nirudie tena. Safi. Niaje niaje. Kwa sasa pale nikajamaa kaweze kugonga tena. Naangalia sana. Rrr. Wa, aligonga sasa. Kugonga hiyo. Wewe. Wa, kalienda karibu na mto. Very nice. Alipita ya pili sasa. Walan. Ehe. Wazi. Wanazidi kufuata sasa. Ya mwenzetu na iko upande wa pili wapi? Huku kwa shimo. Huko malima ine. Huko ile maine ni kwa kwena thina. Sawa. Kwa hivyo vile vile hata yeye na yeye ni aweza kuonga yake. Ghafla aliweza kuona nini? Giraffe.
Akaambia jirafu namna gani, tafadhali nisaidie. Nikigonga gonga kwa kichwa hedi. Cheki, aligonga. Wewe gonga ile hedi yake Van Dijk. Ndio hiyo. Wayakai. Niaje baba ni kubaya. Kalikaribia. Wazi wazi. Manga yuko noko hiyo. Arvin manzi anaona huu ni ukora. Hey, be. Mbona pale mnaniiba? Hajaibiwa bebe. Ha? Utajua mazeni kunoma. Yes, kama mimi naye mazeni kuongelea upande wa pili ghafla. Hawana pale wakora ndio hao upande wa pili kule milimani waliona sasa graveyard ndio ile exactly. Wakajua sasa hapo ndo ule utajiri ulimo. Kuni kwetu thiete lakini kumerokiwa. Kwa hivyo huko kunafaa tuende masaa yani masaa za late night. Tumeona location. Una yeye jicho moja na ndorie na limwe. Acha niangalie na jicho moja sababu ni wangu wangu. Cheki mambako hapa mazee ametegea ati kunaendaje watu wangu. Ha? Wala na cheki. Mfalme ndiye huyu. Already kwa sasa pale ni wakati wake pale nani Arvind kuweza kugonga tena. Jamaa naye ako hapa pale vya akakwambia yani matambo lazima aweze kuhakikisha kwamba kumbe huyu kijana hajaweza kushinda kwa njia yote ile. Cheki mazika mawe na kwambia inaitwa fia. Kigudha giki. Yits ujamaa mazia shindi. Cheki kisha amemesha vizuri. Jamaa kienda kugonga. Wayakai kajama wayakaya aligonga pale kugonga ile pale hivi nini kijiti cha golf kikaruka upande wa pili. Mwenye alikuwa ameshika mfalme akagongwa tena, mfalme tena woi. Unaye mazee anakuwa saa zote na rana kafra kabori kalikuliwa na mamba. Mfalme naye ndio mazee anakuja unya unya woi mutinyita. Baba ni kubaya. Mfalme tena kai. Kukali thina ũrĩkũ? Mfalme ameingia kwa maji. Hiyo ni 2-1. Exactly. Ni aje ghafla mamba alitema kakaenda karibu na nini na shimo. Sasa imekuwa ni 2-2. Mambo ni pilipili hapa. Sasa tumeenda kwa final. Ni aje mwenzetu sasa pale Mr Bones niaweze kukuja. Yeye ndiye anafaa kuweza kuonga kake. Kamjinga hadi kajamaa pale hivi kake nani Arvin kamekaribia we kinu. Leta ndio baba. Wala na wehere. Wewe na ukae mbali na kuona cheki Arvin akae mbali na mwenzetu. Cheki mwenzetu sasa. Hapa sasa ni kumesha kitu, mesha kitu, mesha kitu, mesha kitu. Niaje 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 niaje. Wa! Gonga. Kakitu kalikimbia wapi? Kakaenda karibu na nini? Karibu na shimo. Akajua exactly ni guthiĩ tuthiĩte. Arvin akaona hapana, si shimo iko hapa. Kitu kinyao. Wacha tufike hapo, si ni wakati wangu nigonge kitu. Wazee ni 3-1, ni 3-2. Arvin aliangalia shimo mahali na ambapo lilimo. Ni pale. Ilima nilio lili ai. Sawa. Yetaya. Riet. Cheki. Aligonga. Cheki. Kakaenda. Kakakaribia leo hakuna shimo. Kakapiga kona, kakakuja kasimama kando. Mbona? Mbona itiki kwa shimo? Mbona sasa? Cheki jamaa amini. Ai ai ai. Sasa ni confirm hadi shimo lilimo. Kajamaa nako matambo harakupesi chukua vuta pale ile ingine kisha na maana hakikisha kwamba kumbe weka kama majani. Enda upande wa pili weka mahali shimo linafaa. Ndoike. Sawa. Habari kakwambia pale ni ukora. Ni aje? Wacha Arvin akuje alishangaa. Cheki, alafu wakampatia pale nini? Mwiba. Wake yani porcupine maheni. Shimo lilikuwa hapa. Ama we ni kama pale kichwa yako ni kibaya. Maheni. Ili mali umaha hamudo. Shimo lilikuwa hapa, limeenda wapi? Nini? Ndio lile shimo huko. Hapana. It was here a minute ago. Iko huko. Kuonyesha kwamba mwanaume wewe mwenyewe ndio umemiss. Umemiss. Yeah? Kwa hivyo goka tena. Kutaka nyamu. Ha? Ama uko sawa kichwa? Ha? Maybe uko na shida ya kichwa. Cheki kajamaa nako kame kacha kaiwoi alipigwa na datu pado pili wapi kwa niko. Kisha na maana ana na huko ndere kitu ongerera. Ah, mazena kwa pia. Ai mazee ni ukora ni ukora. Horera horera. Kashimo kako kanatoshana hivi. Sasa ukidugwa na kitu kama hiyo unasikia uchungu. Tuthiwe. Niaje? Already pale mwanaume hapa nahakikisha kwamba kumbe kajamaa kamekaa kando, jamaa mwenyewe tu acheze cheki alichukua deep hit. Irwa! Kumbe pale ni dawa ya wadudu. Papa anakuambia pale vini kubaya ambayo ni siafu anamkula. Sasa jamaa lazima aweze kuhakikisha kwamba kumbe ameweza kujipiga nini ni ile dawa ya wadudu pale. Safi. Mazena kwa Aniko ameumia, Hagarena umeumia, machaji na manyonyo is ni kubwagala wazi. Bas mwenzetu sasa niamalizie. Cheki kajamaa kalikuja upande wa pili kakashika nini? Ni ule mti. Exactly. Shimo ndilo hili. Cheki vile kana tense. Mzee naye hapa lazima hakikishe kwamba hii akigonga imeingia upande wa pili. Wapi? Kwa shimo. Aligonga kakitu kenyewe manzi kama wewe nikakuje kukuja upande wa pili. Ona sasa madharo kalikuja kakafika upande wa pili kule juju kakahang ati we sasa tutafanya nini? Eh? Ghafla waliona ndege. Mtoto kama wewe unaona niaje sister, sister. Toa hiyo kitu angusha pale. Kwa nini? Kwa mawe yangu. Cheki mawe nayo ndio hiyo mavi. Wa kuanguka upande wa pili. He, ni maige hamau. Anguka, anguka, anguka. Cheki mashabiki nakwambia ni sugu. Anguka, anguka, anguka. Wa kalianguka ndani. Mara hiyo hiyo Mr. Bones ndiye mshindi. Arvin aliona ukora kwa macho. Baba, mlikuwa mnasema pale bei ya mafuta kuongezwa. Ah ah, hii ukora imezidi. Baba ni kubaya sasa. Walala. Rieta. Cheki Mr. Bones sasa ndiye mshindi mara hiyo hiyo. Ghafla mamba nao pale wako hapa wakiwa na kijana kwa jina la Jackie. Wamekuja upande wa pili kwanza ni wamkujia kijana mmoja, yani jamaa kwa jina Arvin, wamweke kwa gari mara hiyo hiyo. Wewe mfalme Duke Prince of India. Haraka haraka pale namna gani, ingia kwa gari kisha na maana pale ni tuweze kuchomoka. We niguthie tuthiete hii. Wewe toka hapa. Evil men. Niaje? Lakini Gabriela kaliachwa. Aha, mazibuda tumeshinda, tumeshinda, tumeshinda. Sasa umeshinda pale, right? Umejishindania mshale mwingine. Ghafla munene munene walikuwa wameenda kuangalia nini? Ile sacred grave. Oh, kwa hivyo mamba hapa amekuwa pale vina ukora fulani na ulikuwa unajua story? Hapana, mimi sijui chochote, but nisikia jana wakiongelelea hiyo story usiku pale, but sikuelewa nini wanaongelelea. Kuhusiana nini? King, and King Kruger's give King Kruger's millions. Mamba yani mwenzetu akajua kwamba wewe Matambo unafaa uniambie kila kitu ambacho kikafanyika jana usiku. No nginya unjire. Cheki.
Dada, I took your love muti.
Ya, jana nilichukua pale your love medicine. Nikakuja pale nilikuwa nataka kudunga Gabriela ndiye anipende. Lakini baadaye nidunge Gabriela ili nidunga cheki. Benjamin anamwangalia Gabriela, wewe ndio unapendwa kuniliko. Maze, nikakudunga ukapenda mamba. Ehe, kisha kidogo kidogo nikienda kudunga ya pili ikadunga Arvin, Arvin akalipenda. Alafu nikienda kudunga ya tatu, ya tatu ikanidunga mimi mwenyewe nikajisahau pia, kumaanisha kwamba kumbe hata mimi sikumbuki after that nini kilifanyika. Yet ndio maana nakwambiaga wewe ni mtoto laana tupu. Wewe hata hufai kuwa mtoto wangu wewe. Niache wewe. Walala. Mambo namna gani tata? Yes.
From his father.
Sorry, Dada.
You are no longer my son.
You are no longer my son. Wewe umekuwa msaliti. Wote walishtuka. Yes. Wewe na unataka kukaa na mtoto wako life life. Na Mr. Bones ni aweze kuchomoka. Makosa. Wa jamaa mazee akaamini. Kalibaki pale mazee kakilia tu. Wa mazee baba ameniacha. Mazee tu ndiye alikuwa ananipenda. Hii ni ngori. Amina kanampenda kijana mwenzetu ni venye na baba jui. Alimkujia sasa mdosi. Amwambie kila kitu. Yes. Kuhusiana na venye na baba pale Matambo akaweza kuleta ujinga jana usiku, akaweza kusababisha mambo na ambayo pale via ataleta shida katika hiki kijiji. Aliweza kuiba pale my love potion. We, huyu mtoto wako pale via nimetosha. Hebu rusha mifupa tena tuone. Nianze. Cheki. Bariki hiyo mifupa. Wa mwathani. Mfalme na uji kumesha. Sawa, nindakirathimithia. Wa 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 kisha namna gani pale mimi nakwambia ni kuzungusha zungusha kitu zungusha kitu. Harakisha bebe. Weka hapa chini. Duikethe tuone. Ni atia. Alirusha. Kurusha already wakaona namna gani? Yes, ndio. Hili ndio lile graves. Afu huu ni Matambo. Na hapa kuna huyu mwanamke. Inamaanisha nini?
Na Matambo ako hapa. Ina maana kwamba pale Matambo atapata usaidizi wa mwanamke fulani, kisha na maana wao wenyewe ndio wataweza kusolve hii kesi kwa kuweza kupiga ni wale magaidi wawili. Sasa mwenzetu anashangaa, kwa nini Mungu ananipatia ule mtoto ati anifanyie kibarua? Huyo mtoto mwenyewe hatajiwezi, sasa atafanyaje hiyo kazi? Wala la.
Tell him you're namupenda.
Ya, ende mwambie unamupenda. Ni ati awe. Duka kama ile ni mwende, tio mshokie mshi. Endo rudishe mtoto nyumbani, wacha ujinga. Ni atia, sawa munene. Wacha ni mwende. Ni atia, mzitu sasa ametulia upande wa pili wapi? Kule kwa mto. Anafikiria sasa atafanya nini? Amina alimkujia. Akamshika manzi mwenzetu akamwambia tulia iza.
Oh, Father, my father, I'm doing the best I can. I'm climbing up your shadow to be a better man.
Wacheki pale Amina anampenda yani anamwonyesha mwenzetu kwamba pale via aache kuwa nini na stress. Alimkujia Matambo. Cheki, sasa ni kukuja kumwomba kijana msamaha. Yes, ndio anamchukia lakini hafai kumchukia. Ni aje, pole sana kijana. Inaitwa life. Sometimes inakuanga na ups and downs. Inaweza kuwa na unders and yani unders and bottoms. Una get? Ni kwamba tayari ugaikoroka. Sometimes unaweza kuoga mlima, mlima ukuangukie. Sometimes ugonge huo mlima ukatae kukuangukia. Lakini wewe ndio tunaweza kutusaidia kwa hii vita na ambao pale tunapigana na wale wajinga wawili, yani wajinga watatu, Arvin, Mamba na Jack. Sawa sawa? Na lazima pale viweze kuwa stop. Prophecy inaonyeshana kwamba wewe mwenyewe ndio unaweza ukafanya ni kile kibarua. Aha.
From a baboon. And with all my heart, I love you, Matambo.
Exactly. I love you Matambo kwa roho yangu yote. Hata mimi baba nakupenda woi kai woi. Amina akajua exactly. Muthuri no ndirathondekerwo. Huu nitabeba. Huu nitaoa tu. Ngojeni. Mutikamange. Sasa baba nitafanya uka. Kuja nikakuonyesha vile utafanya. Lazima ukuwe mwanaume wewe. Utura wiki hii nginya ri. Utaishi kuwa kijimisaika hadi mwaka gani? Cheki. Jamaa chukua nini? Garagara yake. Walikuja sasa kwa nini? Kwa ile sacred grave. Hapa sasa ndo wanajua pale vika ataweza kufanyikia. Mami Plus kwa jina la Gabriela ameweza kuofa kusaidia sababu anajua pale hiyo idea ya wale wakaidi, yani wakaidi watatu sio nzuri. Safi. Kwa hivyo walikuja mida ya saa kumi kumi, yani saa 10 za jioni hivi. Hapa ni waweze kujipanga sababu wanajua leo hii jioni lazima wale wajinga wataweza kuhakikisha kwamba kumbe wamekuja kuweza kuharibu maneno. Cheki kina Maroba, yani Maribonga, waweze kujipanga upande wa pili pale vina kikosi cha kwake. Kijana naye mazina naye akamwambia namna gani, nitakuonyesha jinsi na njia pale vya kuweza kurusha misha. Lazima ukuwe serious. Ni aje ndio wale Meko. Mzitu kwanza niweze kuchungulia. Kuchungulia akaona exactly. Huyo ni mamba. Mamba yani ndiye aliweza. Jificheni kwanza, jishundeni, jisundeni. Ni aje? Cheki. Kama mimi vile vile hapa vile vile naweza kujisunda. Mori alikujia pale vi nani? Mamba. Yes. We, mamba.
Yeah, okay, I wait here.
Yeah. Already akasikia mamba anaongea pale vina kina Jack. Ghafla alichukua Scorpion. Ya je Scorpion mwitu. Sasa nataka ufanye mboka. Mboka ni moja tu. Umbokalize kwake nani? Mamba. Ghafla kukimbizana naye mamba upande wa pili. Wai! Ai! Aliangusha upande wa pili. Wewe mamba, wewe ni msaliti wewe. Ghafla alimushika pale na kisu upande wa pili. Daughter of darkness niaje kwa mdomo. Ai, kai woi. Baba ni kubaya. Sema kuduko upande wa pili Scorpion akaingia upande wa pili ndani ya matu, yani ndani ya tumbo yake shosh. Kisha na maana akamdunga wapi? Kwa lips. Kumaanisha kwamba ile ufuro itakuwa hapo. Chunga tu. Ni aje? Sasa hapa Gabriel Mazeka anafurahia kuweza kushirikiana na wenzetu. Sasa cheki ni kama ka producer upande wa pili kule nyuma nyuma. Kajua chenye ambacho katafanya. We kijana. Yeah.
Don't want these skermonkels digging up my skeleton.
Exactly. Sitaki hawajika kiweza kufia, ni kufukua fukua pale vi skeleton yangu. Kwa hivyo hakikisha kwamba kumbe umechapa kazi. Sawa. Ni aje? Baba, ndio hiyo tuko tayari. Walande. Bas, masaa ni ya jioni. Leo magaidi pale wanakuja tu ni kama kawa. Cheki, wamekuja na pawaso. Ni kukata pale hivi kwanza ni hizi mambao mbao ili waweze kuingia pale. Munene, tusaidie haki. Sana sana saidia mtoto wangu sababu yeye mwenyewe pale hivi ni ile ng'ombe na ambao najua. Sasa cheki, hata mwenye namba inasemekana ndiye ataokoa haki. Hata kushika mshahara ni mbaya. Ni aje? Walitomoa kashi, yani walitoboa tu kashimo na ambako atatoshea. Hapa tunaweza toshea, si ndio? Basi kama tunaweza toshea ni area. Twendeni pale vini hizo madhabu. Wamevaa kijeshi.
Niaje? We dideka we. Sere gasia. Ingia upande wa pili. Wazi. Arvin naye mazini aweze kuingia upande wa pili ni area zenyewe. Walikuja pale wapi? Kwa lile kaburi. Sasa wasiwe na habari ile kujipangiwa, wamejipangiwa. Nyinyi mtaona mashetani usiku. Yeye hata mngeona mashetani mchana kuliko kuona mashetani usiku. Ili matiregi nilio lile. Cheki. Kwanza niwaweze kufungua upande hadi kufungua upande wa pili na matok. Wayakai. Ah, we horera. Mazi kuna mtu hapo chini. Mtu mgani ashakufa? Ni aje hapa. Cheki. Kumbe wale kikosi chake mwenzetu ndicho hiki. Ni aje? Aha. Wa! Sauti nyingine pale via Simba. Kai. Murodhi wa umako. Ni aje nani anatuita? Ati kuna wengine wanawika, we unaenda wapi? Ghafla kajamana kwa pale vini kaweza kumpiga yani kurusha mshale. Ukaonga nini? Ni lile yani ni yale mawe. Kwa mazee maghost. Kai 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 kai. Niaje niaje. Ni nini wewe? Tena majamani waweze kuanza kuhepa. Kumbe wapi? Simba mazee amekamua, amesikia kuna mali mwezi, yani best yake anaitana. Ghafla. Ni aje watu wangu, nimesikia brother yangu ako huko ndani. We, te brother yako. Cheki, tena warudi ndani. Kurudi wanapatana kichaka kinatembea. Aya kai woi woi woi. Ya tete. Wewe, hapa ni kubaya. Mtu wangu nakwambia pale na Arvin ni kagito. Hapa mazee kusonga pale viki kijana namna gani gwara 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 na nya java ajazoea jigonge lakini alikuwa kamawe. Wa. Ate jamaa ndani ya lile yani ndani ya shimo. Baba ni kubaya, dadi ni kunoma pale. Ghafla wakuja upande wa pili chini ya mkokoteni, huu naye alipanda juu ya miti. Jack ati ni kujifanya mjanjizi. Chunga sana mahali ambapo unaelekea. Aha, cheki Arvin. We, kuthukite. Kumeharibika huku chini mtu wangu. Kwani kunaendaje? Ya. Ya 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 ya. Goja. Jamani sikia sauti nyuma. Waya kai woi. Nedo ino nige. Weshwe. Pu. Tena kwa mavi. Makaimani maikani ndoro. Yokumenya. Utajua baba. Wazi. Cheki ai. Macho za raia kaiwo. Skeleton. Hey, papa. Yes, ni mtoto anacheza na tule tuskele. Mazebuda nianze nianze. Mboka live, mboka live. Ate mboka live ndio nini? Kai ni kubaya, ni kubaya. Cheki. Mari walienda kuingia ati wajifiche ndio kubaya. Nianze oya. Nianze oya. Kai ninge mwadhani. Weshwe. Wa ndani ya lile shimo. Kisha na maana pu ndani ya lile shimo. Bas. Sasa kwa ndani ya lile shimo ndivyo hivyo sasa. Tena hapa ndio kubaya. We, akaleke tume. Wacha tuchomoke mtu wangu. Ukuwa kunaonekana kubaya. Jackie, rusha kijana upande wa pili juju kisha na maana ndokia kukoria. Si ukuje kukaa haraka haraka pale before kiumane. Right. Walichomoka upande wa pili ghafla. Maana hapo tena wanaenda kujificha. Tena ndio hii ghost ingine. Mwadhani hizi maghost zimekuwa mingi. Kumbe ni kama mia kona drone na ambaye ameweza kuitengeneza saburi pale vya kamutu ikisha na maana ni acheze na wenzetu. Ah, takwira ghost ghost. Wechwe. Baba ni kubaya. Cheki ndio hii tena upande wa pili. Aniaje watu wangu. Kai. Baba ni kubaya. We, hey, koko kaliko. Nakwambia pale wenzetu pale hadi wajiga magaidi. Leo mtajua pale hivi ni ile siku mbaya. Wakariani chini. Mazi ghafla mamba alikamu. Cheki midomo pale hivi zimefura. Wacheni ujinga. Fyetua zile mavitu upande wa pili namna gani? Wa wa wa.
It's bones, you fools! It's a drone!
Bones?
Wewe mbona unanifyetua? Ni bones, hakunaga ghost. Ghost ikauliza,
What about?
what about me? Mimi sio ghost. Ate kai woi, kuna ghost ghost. Ah, mazee nitawafyetua mimi. Shosh mazee, mara hiyo hiyo mamba ni aweze kuchomoka. Maboi na wao kwenda kuchomoka wapi? Wameshikana wote wawili. Rusha mshale sasa. Ikia mugwi, rusha mshale. Kijana. Aya kai. Ate mazee. Haga wa. Wote. Mazee nakwambia hepa. Simba akaona huko kuna mashakura, wacha nizifuate. Kuisha wao. He, ndakwira. Nianze. Kamzae, nianze amkuja mazee kijana. Matambo.
Are now a man.
Sai sasa we ni mwanaume. Nianze. Wazi mtu wangu to. Wa. Hatari. Kisha ingia ndani ya shimo. Ati ati. Ni ghost wa kweli? Si ndio?
Safi. Already hapo ndo yule ghost alimokuwa sasa. Walan. Sasa at least kwa sasa wenzetu wameweza kufanya kibarua na ambacho pale walikuwa wanahitaji. Baba, sasa umeona hiyo kazi iko aje? Sasa hiyo kazi umefanya inahitaji nini? Mwiba mwingine. Oya. Sasa hizi bado unazidi kuiva. Unazidi kukua pale vi mtu na ambaye pale vi ni wa hoja sana tena zaidi. Na sasa ni tutakutafutia bibi. Awazi wazi Gabriela awalande. Mazi niko fiti niko to. We, kukutharuhi. Yes. Ero pale bado target yake ya kijana bado ni Gabriela. Gabriela nakupenda sana. Asia. Ha?
Things must come to an end.
Right. Chochote kilicho na mwanzo mtazamaji, Mr. Bones anasema kikosangi na mwisho. Lakini hiki bado hakijamalizika. Sababu gani? Baadaye ni upande wa pili kule kijijini tata. Right? Wako hapa pale na kuambia pale vi cherehani sasa wameanza kufunzwa kushona manguo ni nini na kadhalika. Cheki wewe amebeba dogi. Yende ikaoshwe miguu. Baba nakuambia huko miguu dogi zinafanywa pedicure na manicure. Hatari. Niaje? Kajamaa kako hapa bado kako na ile love potion na kanataka venye na ambavyo katamdungiriria Gabriela ili Gabriela manzi akapende. Safi. Cheki. Lakini kasiwa na habari, Mr. Bones babake anakuwaga saa zote yuko rada mbaya. Tangu kwanza ajue kwamba huyu mtoto ameweza ujinga, alimesha sasa shingo. Gigo gigo gigo. Ni hata mwenzetu aliona pale mtoto wake. Jamaa alirusha. Kurusha, muri ilisimamishia kwa hewa, kisha na maana geuza kitu, rusha upande wa pili. Kuna mama fua kwa hapa shushu mukami. Kitu ilianguka na hapo kando. Kajamaa manzi sema kukuja bebe kaone nani amedungwa. No atheso. Cheki, kumbe haikudunga mtu, imeanguka chini. Mwenye namba akachukua ni Amina. Amina? Ni aje? Matambo.
Matambo,
Amina.
You didn't need a love dart.
Yeah, you didn't need a love that.
I've always loved you.
I have always loved you. Nimeishi kukupenda ni venye ambavyo hujai niona mtu wangu. Mani tiga itheru. Hata mimi manze nimekulombotovu manze. Ni venye na manze sijaipata chance ya kukushow. Una get. Alafu huwa najiogopa juu unaona kuanga kafupi. Sasa unaonaje? Baada ya tushinda tukisema tunapendana situane haraka haraka. Mwenzetu akajua exactly. Oiki we mulio, ai we mulio. Goja. Nianze nianze. Kijana manze akajua vipi? Wewe. Zungushana pale vina kamanzi wake manze nakwambia basi. Sasa mtu mwenye namba atasema hapo ati kuna mtu anakuja kuharibu harusi. Hiyo ni vita. Wazi wazi. Poa poa. Ala. Kwani mlikuwa kwa mishoni tena? Mwenzetu pale hata alishangaa. Yaani hata pale Gabriela alikuwa anajua kwamba kumbe kijana pale cheki amepigwa busu jamaa amezuba. Baadaye sasa mimi kama Mr. Bones na wa announce kama husband and wife. Mpendane hadi mwisho na mshiare ciana. Mutige elimu. Cheki mfalme yako hapa mazee bado nasikizia pale viko umbali. Niaje niaje. Exactly. Kwa sababu yake Maulana, nyinyi mnafaa kuwa wana sasa. Rieta. Cheki. Harusi mazee imebamba kusema tosha na kuambia niaje niaje. Kisha kapicha ka selfie walan. Cheki. Kapicha basi wamekapiga kidogo kidogo. Gabriela naye amko fiti mko tonzo. Amaze anatupenda pia. Mazee ni aje. Leo mfalme pale ni aweze kupelekwa kwake wapi? Kwa nyumba. Ololo. Chunga sana mazee nakwambia watoto wanacheza hapa na Meroni. Chunga na yani chunganeni na hiyo Meroni sababu nianze kurusha pale kama basketball ghafla. Kitu ili miss. Kumgonga pale mwenye amemshika mfalme. Mfalme tena kwa ile nyumba yake tena mazee sema madhara makosa. Ololololololo. Sema kanyumba tena kuweza kuporomoka. Kai muthamaki nige umutheri agakua. Huyu mzee atakufa siku moja. Bomokewa. Imagine. Lakini mzee ni wa mioyo saba, yaani mioyo tisa kama paka. Ehe, kwa sababu gani? Already baada ya ile story yote wenzetu walimchukua tena, ndio huyo anamtibu. Mguu umeinuliwa juu juu, gedhani ya hospitali kwa ward. Ni aje? Alafu umeshikiliwa pale na kamba. Kamba na ambao pale mtazamaji upande wa pili kule juu juu. Kule chini chini vile vile imewekwa mawe upande wa pili route B. Ona, kijana alikuja Matambo. Ni aje mfalme, pole sana, kila kitu kitakuwa sawa. Ndukamake maundu mothe nimeukomeshojo. Nukuona tema mate hapo. Mzee ni akutema mate, alimtemea tena Matambo. Mwathani we nawe ndio ikurathimithia nginya ma urogi waku we. Ni atia we. Mzee pale hivi hapa kijana pale Matambo kuona vile ni arudi nyuma, ghafla aligonga mawe. Lile mawe ndio limemshika mzee, alichukua bila kufikiria. Kisha na maana ekejigire we niki Alirusha wapi? Upande wa pili kwa shimo la maji. Ghafla mzee tena alihagi. Kai mwathani mwahagi muthee ningi umzee mtaua. Kijana akaona tena, chukua shoka, kata ni lile kamba sasa. Baba ni kubaya, dadi ni kunoma. Rrrr, wakuka aya kai. Mzee nakwambia yale maneno amepatana nayo mikononi mwake matambo haujaiona. Kai munene we muoyo ugai we siri nini ni baba, mimi nilikuwa nasaidia. Ulikuwa unasaidia kitu gani? Lo, baba ni kubaya na kuambia. Na imagine huyu ati ndio the next Mr. Bones area zenye hizi safi. Nami ncheki nikuonyesha ndivyo hivyo, ndugu mpenzi mtazamaji, ni Mr. Bones. Basi ndio filamu ukilipenda, sehemu ni ya tatu ukilipenda, Son of Bones. Asante sana amanze, tena zaidi ya sana walan.
I have heard from Gabriel